Maana kuna watu wengine wanasema kwamba mimi mambo ya imani huwa sifurahii, mambo ya imani huwa yanivutii, kwa hiyo wache hao waendelee, mimi hayo hayanihusu. Lakini ngoja nikuambie, kwa kuwa ni Mungu, ni mapenzi yake na yeye anapenda kuona mambo haya yanatendeka. Hebu na wewe chukua muda, ijapokuwa ni kwa kujilazimisha lazimisha, lakini baadaye utaweza kuijua faida yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda tu kukualika kwamba kujifunza neno la Mungu kunaleta faida, na watu wanapojifunza Mungu anasikiliza, na kitabu cha ukumbusho kinaandikwa.
Amina.
Sasa ninaomba usikilize kwa makini. Tumekuwa tukijifunza katika kipindi cha kwanza kulifahamu kanisa la Mungu, na tukajifunza tukaanzia kuelewa maana ya kanisa, na tulipoelewa maana ya kanisa kuwa ni watu, tukaona kwamba Mungu anakaa ndani ya wale wanaomwamini kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Na tukaja tukaona watu wanapokusanyika kwa jina la Yesu, watu wanapokusanyika kwa maelekezo ya Yesu, hao wanapata sifa ya kuwa kanisa. Lakini tukaendelea jana tukajifunza, tukaona kwamba inawezekana watu wakatoka kwenye imani, kwa sababu kanisa la Yesu lina mafundisho ya Yesu. Kanisa la Mungu lina mafundisho yanayotoka katika neno la Yesu. Kwa hiyo tukaona watu wanaweza wakawa wanakusanyika katika jengo la ibada, lakini wakawa wamejitenga na imani kutokana na kwamba wameyaacha mafundisho ya Kristo. Kwa tukaona kwamba cha kuzingatia ili uwe kanisa la Mungu, ili uwe miongoni mwa kanisa la Mungu, ni pale unapokuwa unajifunza mafundisho yako yanatokana na neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa uko katika jengo la ibada au uko katika kanisa ambalo halijifunzi mafundisho yanayotokana na neno la Mungu, tambua kwamba uko katika nje ya imani. Bwana asifiwe. Uko nje ya imani kwa sababu gani? Msomaji,
Nipo.
nisomee kitabu cha Timotheo ya kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza anasema hivi: basi Roho anena waziwazi
Inasemaje? Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Sababu ya kujitenga na imani ni kusikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Wanasikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo ukijikuta uko katika mahali ambapo hakuna mafundisho yanayotokana na neno la Mungu, basi uelewe umejitenga na imani, tena kwa kusikiliza mafundisho ya mashetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa vile jana tulijifunza kujitenga na imani, tukaona kutoka ndani ya kanisa ni kujitenga na imani. Inawezekana ukaendelea kuenda kwenye jengo lakini bado hauna mafundisho ya Kristo, hapo utakuwa umejitenga na imani. Kwa hiyo leo tutakuwa na mwendelezo, tutapiga hatua zaidi kwenda mbele kufahamu namna watu wanavyojitenga na imani katika kipindi hiki cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kabla hatujaendelea, inawezekana pia ukawa unashangaa kwamba hawa wanaohubiri ni watu wa aina gani? Hawa wanaohubiri ni kanisa gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Maana inawezekana tangu tuje hapa wengine wamekuwa na maswali, hawa nao wametoka wapi? Mbona hatujawahi kuwaona? Hawa nao wametoka wapi? Ni watu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nikufahamishe kwamba imani yetu sisi Ni kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 16.
Amina.
Nisomee hapo. Imani yetu sisi tunaolitangaza neno la Mungu hapa ni katika kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 16. Soma.
Luka 4:16 anasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Anasemaje? Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe tulipokuwa tunajifunza tuliona kwamba kanisa la Mungu lazima liwe na mafundisho yanayotokana na Yesu. Na katika kitabu cha Luka sura ya 4 tunamuona Yesu anaenda Nazareti mahali alipokuwa amelelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa wewe unamwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, basi tambua Yesu alikuwa na desturi ya kuingia katika sinagogi siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo imani yetu ni imani ya Kiadventista, ni imani ya Kisabato. Sisi tunamwamini Yesu na Yesu alisali siku ya Sabato, hata sisi tunasali katika siku hiyo. Kwa hiyo kama Yesu angesali siku yoyote tofauti na ya Sabato, hata sisi tungesali siku hiyo. Kama Yesu angesali Ijumaa, na sisi tungesali Ijumaa. Kama Yesu angesali Jumapili, na sisi tungesali Jumapili. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini kwa sababu ilikuwa desturi ya Yesu kwenda kwenye sinagogi siku ya Sabato, hata sisi tunasali siku ya Sabato. Lakini sisi Mungu ametupa ujumbe, na ujumbe wetu unatutofautisha na wengine. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ametupa ujumbe, ijapokuwa tunasali siku ya Sabato, lakini Mungu ametupa ujumbe na ujumbe wetu unatutofautisha na wengine. Siraji, ujumbe tuliopewa na Mungu ni ujumbe gani?
Nipo.
Nipatie kitabu cha Yeremia sura ile ya 7 na mstari ule wa 3.
Kitabu ni cha Yeremia 7:3.
Anasemaje?
Anasema hivi: Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu
Anasemaje? Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anasemaje? Tengenezeni njia zenu na matendo yenu.
na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ametupa ujumbe wa kufanya matengenezo. Mungu ametupa ujumbe wa kutengeneza njia. Ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ile ya 2 na ule mstari wa 8, Biblia inasema imani ni njia. Kwa hiyo Mungu ametupa ujumbe wa kufanya matengenezo katika kipindi hiki cha mwisho. Na kazi nyingine gani ambayo ametupa katika haya matengenezo? Nisomee Yeremia 1 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Yeremia 1 na ule mstari wa 10.
Inasemaje?
Anasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Anasemaje? Angalia, Mungu anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ametupa kazi ya kutengeneza, kung'oa na kuharibu, ili kujenga na kupanda. Tunang'oa nini? Marko 7 mstari wa 7.
Kitabu ni cha Marko 7.
Kazi ambayo Mungu ametupa kutengeneza, tunang'oa na kubomoa na kuharibu nini? Anasemaje?
Kitabu cha Marko 7 na ule mstari wa 7 anasema hivi: nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Anasemaje? Nao waliniabudu bure. Kwa hiyo Mungu ametupa kazi ya kung'oa mafundisho ya wanadamu ili tutengeneze, tupande mafundisho ya neno la Mungu. Ametupa kazi ya kubomoa mafundisho ya wanadamu ili tutengeneze, tujenge mafundisho yanayotokana na neno la Mungu. Ametupa kazi ya kuharibu mafundisho ya wanadamu ili tupande na kujenga neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika imani hii Tutayasema yaliyo mafundisho ya wanadamu hadharani kweupe, ili watu wayaache wayarudie mafundisho ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini tunafanya kazi hii ya kung'oa mafundisho ya uongo, ya kuharibu mafundisho ya uongo, ya kubomoa mafundisho ya uongo. Tunatumia kitu gani? Somee sasa kitabu cha Yeremia sura ile ya 23 na ule mstari wa 29.
Kitabu ni cha Yeremia 23 na ule mstari wa 29
Tunang'oa na kubomoa na kuharibu kwa kutumia nini?
anasema hivi: Je, neno langu si kama moto,
Anasemaje? Je, neno langu si kama moto?
asema Bwana Bwana, na kama nyundo?
Nani anayesema? Ehe. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama moto, unakula kazi ambazo haziko imara, kazi ambazo zimewekwa katika sehemu ambapo hazistahili. Mafundisho ya wanadamu mbele za Mungu ni kama uchafu ambao unasafishwa na kuteketezwa kwa moto. Na tunang'oa mafundisho ya uongo kwa kutumia neno la Mungu ambalo Yeremia anasema ni kama nyundo. Kwa hiyo nyundo inatumika kwa kubomoa na nyundo inatumika kwa kujenga. Neno la Mungu linabomoa na neno la Mungu linajenga. Kwa hiyo ni kazi ambayo ametupa ili tufanye matengenezo ya kubomoa mafundisho ya uongo na kupanda neno la Mungu na kujenga ili watu waingie katika safina ambayo itawapeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unapotuona sisi tutambue kwa jina hilo, tunaitwa Waadventista wanaofanya matengenezo ya mafundisho ya uongo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio tamani ulielewe hilo, ili unapotuona usiwazewaze moyoni mwako. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ametupa, na tutatembea mahali ambapo Mungu anatuongoza. Tutakufikia mahali ambapo wewe upo, ili kukuambia kuwa hiki ni ukweli na hiki ni uongo. Halafu tunakuachia nafasi wewe ya kufuata kile ambacho moyo wako unaona. Ukiona uendelee kubaki kwenye uongo, uendelee. Ukiona utoke kwenye uongo na ufanye haraka ukimbie, maana tuko katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nisomee sasa, tunapoenda kuanza kipindi cha leo, nisomee katika kitabu kile cha Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza anasema hivi: basi Roho anena waziwazi
Sura ya 4 mstari wa kwanza inasemaje? Inasemaje? Roho ananena waziwazi, ndio nyakati za nini?
ya kwamba nyakati za mwisho, za mwisho, za mwisho wengine watajitenga na imani,
Nyakati za nini? Ehe. Wengine watajitenga na imani nyakati za mwisho,
wakisikiliza roho zidanganyazo
tena wanasikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Leo tutaangalia mafundisho mengine ya mashetani ambayo yameingizwa katika imani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuanze na watu wanapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 19. Unajua leo kuna mafundisho ya mashetani mengi ambayo yameingizwa katika ulimwengu huu, na kwa sababu sisi tumepewa kazi ya kuharibu mafundisho hayo ili tutengeneze na kupanda neno la Mungu, ni lazima tuyaharibu. Soma.
Kitabu cha Isaya 8:19 anasema hivi: na wakati watakapokuambia
Anasemaje? Ndio. Na wakati utakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona,
na waliao kama ndege na kunong'ona.
je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Mungu anatuambia tusiende kutafuta habari kwa wenye pepo. Wenye pepo ni wakina nani, msomaji?
Nipo.
Wenye pepo ni wakina nani?
Wenye pepo ni waganga.
Ehe, Mungu anatuambia Tusitafute habari kwa waganga, tusitafute habari kwa wenye pepo. Unajua leo ulimwengu wa Kikristo umeingizwa katika uganga pasina na kujua. Bwana asifiwe.
Amina.
Utaenda kuona leo waganga wa kisasa. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua watu wanaweza wakaweka mkutano wakahubiri habari ya wachawi, wakahubiri habari ya waganga, lakini wasiambiwe kwamba hata hapa ninyi mlipo mko kwa waganga. Si tumeambiwa waganga wana mapepo?
Ndiyo.
Somea kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 15. Tuangalie kuna waganga gani wengine leo wa kisasa, maana kuna waganga leo wengine wa kisasa tena ni wazuri tu. Sawa.
Kitabu cha Marko 9:15.
Anasemaje?
9:15 kitabu cha Marko anasema hivi: mara mkutano wote walipomuona walishangaa,
Anasemaje? Mara mkutano wote, mkutano walipomuona Yesu wakashangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu.
wakamwendea mbio wakamsalimu. Niendelee.
Endelea.
16 anasema akawauliza, mnajadiliana nini nao?
Ndio. Akawauliza, mnajadiliana nini na hawa Mafarisayo?
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
nimemleta mwanangu kwako, ana pepo nini?
ana pepo bubu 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 bubu, na kila mpagaapo
Ana pepo nini? Ana pepo nini? Alafu akafanyaje? Yule pepo anapompagawa mwanangu humbwaga wapi?
humbwaga chini, humbwaga chini, humbwaga chini,
Humbwaga wapi? Sasa leo kuna waganga wa kisasa kule makanisani wanajifanya wanaombea watu, eti wanawatolea mapepo na wanawabwaga wapi?
chini,
Lakini kumbe Biblia inasema mtu pepo likimwingia linambwaga wapi?
chini,
Lakini leo kuna wachungaji ambao ni waganga wa kienyeji wastaarabu, wanawawekea watu nini?
mapepo chini.
Yanawabwaga wapi? Wewe unawezaje kwenda kanisani haujaanguka? Ukifika kanisani mchungaji akianza kuomba unaanguka. Tena waumini wengi wanaanguka, eti wanapokea roho. Bwana asifiwe.
Amina,
Haujui kwamba uko kwa mganga wa kienyeji wa kisasa. Hebu rudia, ngoja nikwambie, mtu ambaye ana pepo, mtu ambaye anatoa pepo hawezi akamtoa pepo halafu eti, unajua watu wanafanyiwa mchezo. Bwana asifiwe.
amina.
Wachungaji wanatumia nguvu za giza ili kuwafanyia miujiza, ili na wao watakapoona ile miujiza wajue ile ndio kanisa la nani.
Kanisa la Mungu,
Unashangaa mchungaji anasema, oh, mimi nina Mungu ndio maana natoaga nini?
mapepo.
Hebu soma kitabu cha Luka 10 mstari wa 20. Unafikiri kutoa mapepo ndio kuwa na Mungu? Soma sasa usikilize Yesu anasemaje. Luka 10.
Kitabu cha Luka 10 mstari wa 20 anasema hivi: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, kwa vile pepo wanavyowatii, kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Soma. Anasemaje? Lakini msifurahi kwa sababu gani? Msifurahi kwa sababu gani? Lakini sasa unanitishia kutoa pepo ndio kuwa na Mungu. Wakati hebu soma pia tena kitabu cha Marko 7:24. Soma.
Kitabu ni cha Marko 7 na ule mstari wa 24 anasema hivi: akaondoka huko.
Anasemaje? Ndio. 7:24.
Nipo hapo.
7:21.
7:21 anasema hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Anasemaje? Ndio. Soma Mathayo 7 mstari wa 24. Mathayo, ulikuwa kwenye Marko.
Nilikuwa Marko
Anasoma Mathayo 7:24.
7:24 kitabu cha Mathayo anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Anasemaje? Anasemaje? Basi ndio. Ndio. Soma pia na 21.
21 anasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, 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 Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, wa mbinguni.
Ndio. Si kila mtu aniambiaye atakayeingia katika ufalme wa wapi? Kwa hiyo kuna wengine watakuja wanasema, Bwana tulifanya miujiza kwa jina lako, ila Mungu atasema kwamba siwajui ninyi. Wengine watakuwa wanasema si tulitoa pepo. Bwana atawaambia sikuwajua ninyi. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Wewe unasema oh, nina Mungu natoaga mapepo. Kutoa mapepo ndio unakuwa na Mungu.
Si wengine wanatoa kwa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu leo wanajifanya wachungaji, wanaenda kutafuta madawa, wanakuja kuyatengeneza makanisa yao ili watu wakiingia mule waanguke chini, ili waone kwamba mchungaji yule ametoa mapepo. Sasa niulize, hivi mtu ambaye amemwamini Kristo pepo linaweza likamwingia?
Hapana.
Sasa kwa nini wachungaji waumini wao kila siku ya ibada wakienda kanisani lazima tuanguke nini?
Mapepo.
Kwa hiyo Jumapili hii nianguke pepo, mchungaji anitolee, halafu na Jumapili nayo kuja tena na penyewe nianguke pepo. Hivi mimi nakaaga na mapepo? Ina maana Bwana hakai ndani yangu sasa. Maana Jumapili nikija pepo linitoke, Jumapili nikija tena pepo linitoke, Jumapili nikija tena pepo linitoke. Wewe hujui kwamba unachezewa na wachungaji waganga? Hao ni waganga wa kienyeji ambao wanafanya miujiza kwa ajili ya kupata fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika kipindi cha mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Somea kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2.
Kitabu ni cha Ezekieli.
Watu wengine wanaenda kanisani, inafika mpaka sehemu hawafurahii ibada. Mchungaji anadili na miujiza tu, anadili na mapepo tu, hata neno halipo. Watu ni kutoa tu ushuhuda. Mara sijui uliponiombea nikakuta panya amekufa mlangoni. Sasa wewe hiyo ni ishara ya kuamini? Mara sijui nilipokuja kanisani hapa nikasikia sijui kuna kitu kinaunguruma tumboni. Sasa hiyo nao ni ishara ya kumwamini Kristo. Watu wanafanya tu miujiza, hawahubiri neno la Mungu. Waacheni watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Au na sisi mnataka tufanye hivyo? Sisi hatuwezi kufanya hivyo, maana tumepewa kazi ya kuyaondoa hayo. Sasa soma uone mtu ambaye akiingiwa na Roho wa Mungu huwa yuko namna gani.
Kitabu cha Ezekieli 2 na ule mstari wa 2.
Anasemaje?
Anasema hivi, naye aliposema nami,
Anasemaje? Naye aliposema nami, roho ikafanyaje?
roho ikaniingia, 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 ikanisimamisha.
Roho ikafanyaje? Halafu ikafanyaje? Hiyo ndio habari ya Roho wa Mungu. Akimwingia mtu huwa anamuinua. Lakini leo watu wamekuwa wanadanganywa, wengine wanapewa vitambaa, eti Roho Mtakatifu anapatikana kwenye vitambaa, wakishika vile vitambaa wanapokea roho. Hivi ninyi, hata ninyi hamna akili? Hauwezi hata ukajiongeza. Kwa hiyo mnasumbuka na waganga wa kienyeji wa kisasa. Bwana asifiwe.
Amina.
Piga hatua mwalimu wangu, tupige hatua. Somea kitabu sasa cha Timotheo wa kwanza. Tuendelee kukukumbusha juu ya andiko hilo, maana tunapokuwa tunajifunza lazima uyaelewe mambo haya. Lakini kabla hujasoma hapo, nimalizie, maana jana tuligusia habari za wale wachungaji wanaokataa sheria ya Mungu, lakini wakiwafundisha watu kucheza makanisani, na tukafundisha vizuri, wengine wakaelewa. Wewe unaenda kanisani, unaenda kumuomba Mungu, eti mnasimama mcheze. Ninakwambia rafiki yangu, huwa mnacheza kanisani kwa sababu tu hamyasomi maandiko. Kama mungeliyasoma maandiko, usingethubutu kucheza kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 5. Mnaenda kanisani, mnacheza kanisani, ni kwa sababu tu hamyasomi maandiko. Lakini kama ungeliyasoma usingeweza kucheza kanisani. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5. Soma, angalia waliocheza.
Kitabu ni cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 10:5 anasema hivi, Lakini wengine, anasema lakini wengine sana katika wao
Anasemaje? Lakini wengine sana katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Waliangamizwa wapi?
Jangwani.
Kwa sababu gani?
Anasema basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu,
Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu,
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya
ili sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao
kama wale nao walivyotamani.
walivyotamani.
Wala msio waabudu sanamu,
Wala msiwe waabudu sanamu.
wala msio waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa,
Ndiyo walivyokuwaje waabudu sanamu?
kama ilivyoandikwa.
Imeandikwaje kwa waabudu sanamu?
Anasema watu waliketi kula na kunywa
Waliketi kula na kufanyaje?
na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Halafu wakafanyaje? Kumbe waabudu sanamu katika kipindi cha Israeli, Musa alipokuwa ameenda katika mlima kupokea amri za Mungu, aliwakuta wakamwambia Haruni, tutengenezee ndama ili tuweze kumwabudu, tutengenezee sanamu ili tuweze kumwabudu. Wakasimama wakacheza. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa wewe unacheza kanisani, unafanana na waabudu sanamu ambao huwa wanakula na kunywa na kusimama kucheza, halafu na wewe unacheza mbele za Bwana. Ni kwa sababu hawasomi maandiko. 13 mstari wa 21 kitabu cha Isaya. Soma.
Isaya 13:21.
Anasemaje?
Nipo hapo kitabu cha Isaya.
13:21 soma.
Isaya 13:21 anasema hivi.
Nakwambia hao ni watafutaji wa ahera. Na ukitaka uwaulize haya mambo ambayo tunayasema, ukiwauliza hawa wachungaji na hawa wainjilisti wako, hawatakufafanulia isipokuwa watakuwa wakali tu. Waulize tu. Waulize tu hata kwamba kwa nini watu tunasali Jumapili badala ya Sabato. Wanakuambia wewe, watakuonya tu, lakini hawatakufafanulia. Soma hiyo andiko.
Isaya 13:21 anasema hivi.
Anasemaje?
Lakini huko watalala hayawani anasema hivi, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, bundi, mbuni watakaa huko huko, na majini na majini na majini na majini watacheza huko.
Ndio. Wahayawani wakali, ndio, na nyumba zao, na nyumba zao zitajaa nini? Halafu mbuni watakaa wapi? Halafu na nini? Na nini? Na nini? Watafanyaje? Sasa wewe unacheza kanisani, umekuwa majini. Majini ndio wanacheza huko. Majini yacheze na wewe mtumishi wa Kristo ucheze. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo siku za mwisho roho za mashetani zinawadanganya watu wajitenge na imani. Kwa hiyo usiwe miongoni mwa wale wanaojitenga na imani kwa kusikiliza roho zidanganyazo. Chunguza Biblia, chunguza neno, soma aya kwa aya, soma andiko kwa andiko, ujue haya mambo ndivyo yameandikwa hivyo, tunavyofundishwa kanisani ndivyo imeandikwa hivyo. Halafu ukiona sivyo, toka haraka. Bwana asifiwe.
Amina.
Toka haraka, tafuta kundi la Bwana ukusanyike nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tupige hatua tuone uongo mwingine ambao umeingizwa ndani ya kanisa. Nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 12. Tuone uongo mwingine ambao umeingizwa ndani ya imani ya Kristo. Kristo aliacha mafundisho. Tena kabla hujasoma hapo, somea Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Soma Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Unajua watu wanadhani kwamba Kristo hakuwa na akili, kwamba yeye anaweza akasema neno halafu akapungukiwa uelewa, ili wachungaji wetu waje wajaze maneno ya Kristo. Kristo amesema hakuna kupunguza neno wala kuliongeza. Wale wanaofundisha walifundishe kama lilivyofunuliwa. Ili leo unakuta watu wanasema, oh, hiyo ilikuwa ya wana wa Israeli, hiyo ilikuwa habari ya Wakorinto, hiyo ilikuwa ni habari ya Wagalatia. Sasa kuna waraka wa Watanzania. Wewe si ni Mtanzania, unakataa waraka wa Wakorinto. Wewe si ni Mtanzania, unakataa waraka wa Waebrania. Sasa wewe una waraka wa Watanzania?
Hauna. Fundisha neno ambalo limefunuliwa. Soma Warumi 10 sura ya 17.
10:17 kitabu cha Warumi anasema hivi: Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Anasemaje? Basi Imani chanzo chake ni kufanyaje?
Ni kusikia.
Chanzo chake ni kufanyaje?
Ni kusikia.
Halafu
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hiyo lazima mtu awe na imani aliyoisikia kutoka kwenye neno la Kristo, sio neno la mchungaji, sio neno la padri. Neno la mchungaji likipishana na neno la Kristo, toka kwenye kanisa hilo mapema. Ndio maana leo kumekuwa na makanisa, eti kanisa la Patriki, kanisa la nani nani, kanisa la fulani. Sasa na wewe ushituki kwamba hiyo ni kanisa lake. Sasa kanisa lake atafundisha neno la Mungu? Hawezi akafundisha neno la Mungu, maana hiyo ni kanisa lake. Akiwaambia waumini muwe mnaniletea samaki, mtapeleka, kwa sababu ni kanisa lake. Akiwaambia waumini muwe mnaniletea mchele, mtapeleka. Na akisema kwamba leo hamuendi kulala, hamtaenda, maana ni kanisa lake. Kuna wengine mpaka wana ni sawa kuomba ni sawa, lakini kuna wengine mpaka wanarudisha kulala kwa wachungaji, wanarudi kulala kanisani. Si ni kanisa lake? Wewe ulienda kwenye kanisa la mtu, utaachaje kwenda kulala huko? Makazi yanarudi huko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wanajiita, wanafungua kanisa, anaweka kanisa lake.
Amen.
Usitegemee hilo kanisa litafundisha neno la Mungu. Lazima tuwatawaambia kwamba kwenye kanisa langu hapa ni hivi na hivi, usipofuata sheria za hapa nenda huko. Sasa nisomee hiyo Warumi nani Ufunuo 14 mstari wa 12. Kwa hiyo imani chanzo chake ni lazima usikie neno la Mungu. Usiposikia neno la Mungu, imani yako hiyo haijajengwa kwenye mwamba, na mvua, mafuriko yatakapokuja itafagiliwa mbali. Soma.
14:12 kitabu cha Ufunuo anasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Unasemaje? Ndio. Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu, hao wanaoshika amri za Mungu, tena wana imani ya Yesu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Sasa wewe una imani ya nani? Wewe una imani ya nani? Kama hauna imani ya Yesu, ujue uko nje ya kanisa la Yesu. Tafuta kuwa na imani ya Yesu ili uweze kuwa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Sasa tunapiga hatua, watu wametoka kwenye imani kwa sababu ya mafundisho ya uongo.
Amina.
Na leo hapa tunakufungulia mafundisho ya uongo. Mwalimu wangu, tumekuwa tukifunua mafundisho ya uongo mengi mengi, na leo tunaendelea.
Nipo.
Kuna mafundisho ya uongo yameingizwa kanisani. Tunaanza, kuna kitabu hapo utanifungulia. Kuna kitabu cha darasa la ubatizo kanisa la Waadventista wa Sabato. Tanisomea ukurasa wa 17 tuone mafundisho mengine ambayo yameingizwa kanisani ya uongo, yameingizwa ndani ya imani. Si tunasoma halafu wewe utasema wapi tumekosea. Tutakuwa tuna uhuru wa kuuliza. Tunasoma, wewe utasema wapi tumekosea. Maana sisi tumepewa kazi na Mungu ya kuvunja mafundisho ya uongo na kusimamisha mafundisho yanayotokana na neno la Mungu. Tena tunatumia neno. Sasa 17 umefika.
Nimefika.
Kuna sehemu ambapo nimeweka mstari hapo, lakini kabla hujasoma hapo, nataka unisomee Kristo anasema nini kuhusu Mungu anayefaa kuabudiwa. Soma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, tuone Yesu anafundisha nini kuhusu Mungu anayefaa kuabudiwa. Na leo mada yetu tutakuwa tunamjifunza kumfunua Mungu anayeabudiwa ni yupi. Maana leo makanisa yana imani isiyopatikana kwenye maandiko. Mungu ni nani? Mungu ni yupi? Mungu ni nani? Ndio mada ya leo. Ndio mada ya leo. Maana watu wamejitenga na imani, maana wamefundishwa Mungu mwingine. Soma 17 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Yohana 17:3 anasema hivi.
Anzia moja ili tujue anayesema ni nani.
Moja anasema hivi.
Anasemaje?
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno hayo Aliyasema nani?
Yesu.
Aliyasema nani?
Yesu.
Akafanyaje?
Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Akasemaje? Baba, saa imekwisha kufika.
Mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
Tukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Wenye mwili.
Haya, mstari wa 3 soma.
Anasema hivi, na uzima wa milele, Na uzima wa milele ndio huu,
Anasemaje? Na uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu,
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo Yesu anatufundisha katika maandiko kuna Mungu wa pekee wa kweli. Na huyo Mungu wa pekee wa kweli ndiye tunayemjifunza siku ya leo tupate kumfahamu. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato, tutaanza na hilo, tutaenda na makanisa mengine. Wao wanafundisha Mungu ni nani? Somee sasa sura kurasa ya 17.
Anasema hivi, Maandiko matakatifu.
Anasemaje? Ndio, kuna sehemu ambayo nimeweka mstari hapo, some hapo. Mungu ni nani?
Nasoma hapo hapo.
Haya, sawa, soma.
Anasema maandiko matakatifu yanasisitiza juu ya kuwepo kwa Mungu mmoja.
Maandiko matakatifu Yanasisitiza kuwepo juu ya Mungu mmoja. Hao ni Waadventista katika kitabu cha imani yao wanajifunza hivyo kwamba maandiko matakatifu yanasisitiza kuwepo kwa Mungu mmoja ambaye ni nani?
Anasema hivi, Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Anasemaje? Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umoja wa nafsi tatu za nini?
Za milele.
Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Umoja wa nafsi tatu za nini?
Umoja wa nafsi tatu za milele.
Waadventista wa Sabato wanaojiita Waadventista wa Sabato wanafundisha Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wanaojiita Waadventista wa Sabato wanafundisha Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio imani ambayo imeingizwa ndani ya kanisa kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mungu mungapi?
Mungu mmoja.
Haya, kuna katekisimu ya Roma hapo. Somea mstari wa 15. Katekisimu ndogo.
Ndogo kubwa.
Mstari wa 15. Soma. Ile ndogo. Soma mstari wa ukurasa wa 15. Na wao wanasemaje kuhusu Mungu mmoja? Inawezekana wanatofautiana.
Sura ya 15.
Anasemaje? Mstari wa 15, mstari wa ukurasa.
Ukurasa wa 15.
Kuna sehemu hapa anaandika habari ya Mungu Baba, Mwana na Roho ni nani?
Anasema hivi.
Anasemaje?
Ni kifungu cha 22.
Soma.
Anasema Mungu Baba.
Mungu, hiyo ni katekisimu ndogo ya kanisa la Katoliki.
Inasema Mungu Baba, na Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu pamoja huitwaje?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu Pamoja huyo Mungu huitwaje?
Anasema hivi, Mungu Baba, na Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu pamoja huitwa Utatu Mtakatifu.
Anasemaje? Mungu Baba, na Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu pamoja huitwa Utatu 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 Kwa hiyo Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja ambaye huitwa Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu. Mtakatifu.
Na Waadventista wameikiri imani hiyo, wamesema hivi, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu, na hao ni Mungu mmoja. Wanaita Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Sasa tuangalie Biblia kama kweli wanasema kweli, tuangalie Biblia. Biblia inasema Mungu mmoja ni nani? Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 8:6.
Anasemaje?
Anasema hivi, Lakini kwetu sisi,
Anasemaje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye nani?
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, Aliye Baba, Aliye Baba.
Aliye nani? Maandiko yanasema Kwetu sisi Mungu ni Baba, lakini imani zilizoingizwa ndani ya waumini katika makanisa ya leo wanasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, na Biblia inasema Mungu mmoja ni Baba. Sasa hapo muongo ni nani? Ni maandiko au ni makanisa?
Ni vitabu vyao.
Kumbe wao ndio wanadanganya, kwa sababu tunajifunza kwa Yesu na Yesu ametuambia tumfahamu Mungu wa pekee wa kweli. Sasa Yesu anasemaje? Mungu ni nani? Ni Baba, Mwana na Roho. Soma kitabu cha Yohana 8 mstari wa 54.
8:54 kitabu cha Yohana anasema hivi.
Anasemaje?
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe,
Yesu anasema nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu sio kitu.
utukufu wangu si kitu. Anitukuzae ni Baba yangu, ni Baba yangu, ni Baba yangu,
Anayenitukuza mimi ni nani? Ni nani? Anayemtukuza Yesu ni nani?
Ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa Ni Mungu wenu.
Ambaye ni nani? Ni nani? Kwa hiyo Baba wa Yesu ni nani?
Ni Mungu wetu.
Baba wa Yesu ni nani?
Ni Mungu wetu.
Na makanisa leo yanafundisha Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho.
Na Baba wa Yesu ambaye ni Mungu. Sasa hapo naona imani hizo zinapatana.
Ni mbili.
Yesu anajua Mungu ni baba yake, lakini imani ndani ya makanisa zilizoingizwa zinasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Ni Mungu mungapi?
Mmoja.
Lakini Biblia inasema Mungu ni mmoja ambaye ni Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma pia kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 20 mstari wa 17. Na ukiona tumesema uongo, usiende kuambia waumini wako huko, njoo useme hapa ili waseme waone kwamba sisi ni waongo, halafu wewe ni mkweli. Takupa maiki utasema. Usiende huko kuwadanganya, maana hao hamjawafundisha hata kusoma Biblia. Wanaenda nacho Jumapili wanatoka, wanaenda nacho Jumamosi wanatoka, na bahati mbaya unawafundisha mapokeo kuliko Biblia. Soma 20 Yohana mstari wa 17, anasemaje?
Kitabu cha Yohana 20:17 anasema hivi.
Anasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike.
Yesu akasemaje? Usinishike. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa amefufuka na Mariamu na yule mwanamke akamuona katika ile bustani, anapotaka kumkaribia Yesu anasema usinishike.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndio, usinishike, kwa maana bado sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa hiyo Yesu ana baba yake na ndiye aliyemleta ulimwenguni ili kuja kuwaokoa watu, na alipomaliza kazi ya wokovu alitarajiwa kupaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Endelea, anasemaje?
Anasema, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Yesu anampa yule mwanamke agizo, nenda kwa ndugu zangu kawaambie
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
ninapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba yangu, Kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa nani? Ukawaambie hao ndugu zangu, hao mitume na hao wanafunzi wangu, ninapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
Ambaye ni nani? Ambaye huyo baba wa Yesu na sisi ni baba yetu. Huyo baba wa Yesu na sisi ni baba yetu. Lakini ni nani tena kwa jina lingine?
Kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wa Yesu, naye ni Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo baba wa Yesu ni baba yetu, Mungu wa Yesu ni Mungu wetu. Sasa unaanzaje kusema eti Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, tena umekomaa eti ni kwa sababu tu unalipwa mshahara ndio maana unakomaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini usingekuwa unafanya injili ya fedha, ungesema sawa na maandiko yanavyoagiza. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ni Baba na wala si Baba, Mwana na Roho. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nimesoma. Mimi nimefanyaje?
Umesoma?
Sijasema. Mimi nimesoma, sijasema. Sasa wewe na wewe utasoma mahali ambapo Mungu ni utatu. Utatuambia kwamba Mungu ni utatu kwa andiko hili.
Utatuambia Mungu ni Baba, Mwana na Roho kwa andiko hili, kwa sababu sisi hatujasema, tumesoma. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa